Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much, thank you for subscribing. Asante kwa kuweka notification on. Uhondo utakaposhuka basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Na leo asubuhi jimbo la Marsabit mjini palisikika milio ya risasi. Kunani na nini kilikuwa kinaendelea? Ni kwamba kijana mmoja mwenye umri wa miaka 18 alijeruhiwa kwa kupigwa risasi tumboni katika kisa cha wizi wa mabavu au wa kimabavu katika duka moja hapa mjini Marsabit mapema leo asubuhi. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 aise alijeruhiwa kwa kupigwa risasi tumboni katika kisa cha wizi wa kimabavu katika duka moja mjini Marsabit mapema hii leo. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Leonard Kimaiyo amesema kuwa wezi wawili waliojihami kwa bunduki walivamia duka hilo mida ya saa 3 asubuhi hivi na kuiba kiwango cha fedha kisichojulikana kutoka kwa mhudumu wa duka hilo. Hata hivyo, kamanda wa polisi anaelezea kuwa kijana huyo aliyepigwa risasi alifika dukani na kupata tukio hilo la wizi likiendelea, ambapo alijaribu kusaidia kwa kuwapiga mawe wezi hao ambao walimpiga risasi na kutoweka. Kijana huyo alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit kwa matibabu, ambapo basi madaktari wamefanikiwa kutoa risasi mwilini mwake na anaendelea vyema na matibabu. Kamanda Kimaiyo ameweka wazi kuwa maafisa wa usalama wanaendeleza uchunguzi ili kuwanasa wezi hao, huku akiwahakikishia wakazi usalama wao. Ndipo hapo ilikuwa ni kisa cha leo asubuhi na mapema. Hichi kiliweza kujiri asubuhi na mapema ambapo tayari mida ya saa 3 hivi watu walielekea katika duka, watu waliokuwa wamejihami na pale kwenye duka lile moja kwa moja walipofika pale basi wakaiba kitita cha fedha ambacho hakijulikani.
I'm really sorry.
Naeleweka mpaka pale. Na wakiwa katika eneo hilo moja kwa moja ndipo palitokea jamaa alipata tukio likiendelea, akajaribu kuwapiga na mawe. Katika shughuli ile ya kuwapiga na mawe, naye basi akapigwa risasi, lakini alifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Marsabit na akatolewa risasi ile, na kwa sasa anaendelea vyema moja kwa moja. Ndivyo mambo yalivyo, ndivyo shughuli ilivyo, na hivyo tayari kulingana na kamanda wa polisi Leonard Kimaiyo ama Leonard Kimaiyo ni kuwa shughuli hiyo basi inachunguzwa, maafisa wa polisi wanazidi kuchunguza kwa namna iliyo sambamba kujua waliotekeleza kisa hicho na basi vile vile kuweza kuwatia mbaroni moja kwa moja. Ndivyo mambo yalivyo. Kupata taarifa hizi na zingine tu moja kwa moja, make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya IC ili kuweza kufanya vile, una subscribe ili kuweza kupata uhondo tu pinde tu unaposhuka moja kwa moja. Thank you so much. Subscribe na uweke notification on. Uhondo unaposhuka basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata.